Ambaye kidogo ndio itakuwa vizuri. Ni somo letu ni namna ya kusoma maandiko, ikiwa ni part 1, part 8. Ni series ambayo tunaendelea nayo, ni part 8. Namna ya kusoma maandiko, namna ya kusoma maandiko part 8, part 8 series. So ni mfululizo wa somo, ni mfululizo wa somo. Tunaendelea, alafu tutafika mahali tuta pause ili tuende kwa kitu kingine. So Jumapili iliyopita tulijifunza kuhusu mitume wawili. Tulijifunza kutokana kwa mitume wawili vile walivyotafsiri maandiko matakatifu. Jumapili iliyopita tuliona mitume wawili, tukajifunza kutoka kwao namna walivyotafsiri maandiko matakatifu. Hebu niulize swali, maandiko matakatifu yanapatikana wapi? Sipata sauti viko, mtu ainue mkono. Maandiko matakatifu yanapatikana wapi? Hapo
Yanapatikana Genesis and Malachi.
yanapatikana Genesis au Mwanzo mpaka Malaki, maandiko matakatifu. So tulijifunza wa mitume wawili ambao tulijifunza kwao Jumapili, ambao tulikuwa tunaona namna walikuwa na tafsiri yale baadhi ya maandiko matakatifu. Tulijifunza kutokana na mitume wawili. Mmoja, Jumapili iliyopita tulijifunza mitume wawili, tuliwaangalia kuona namna walivyokuwa wananukuu maandiko kutoka kwa Agano la Kale. Walikuwa kina nani? Wana notes kweli? Waliokuweko tukianza, Sister Akia alikuja kama tunaendelea. Petro na nani? Na Paulo. Petro na Paulo. So baada ya kumtazama Petro na Paulo walivyotafsiri ahadi ya Mungu ya ukombozi katika maandiko ambaye ni Agano la Kale, sasa tuangalie baadhi ya vitu vitakavyotusaidia tuone kama wao walivyoona na kutafsiri. Nasema hivi, baada ya kumtazama Petro na Paulo, baada ya kumtazama Petro na Paulo walivyotafsiri ahadi ya Mungu ya ukombozi katika maandiko matakatifu. Sasa tuangalie baadhi ya vitu vitakavyo tusaidia tuone kama wao walivyoona na kutafsiri. Nasema hivi, baada ya kumtazama Petro na Yohana namna walivyo baada ya kumtazama Petro na Paulo walivyotafsiri ahadi ya Mungu ya ukombozi katika maandiko matakatifu kutoka Mwanzo mpaka Malaki. Sasa tuangalie baadhi ya vitu, vitakavyotusaidia tuone kama wao walivyoona na kutafsiri. Tunataka tuangalie baadhi ya vitu ambavyo vili hao waliviona, Tuangalie baadhi ya vitu vitakavyotusaidia ili tuone kama wao walivyoona na kutafsiri. Ili tuone kama wao walivyoona.
Maana niliambia, tulikuwa tunaongea na ndugu mmoja, nikamwambia kwamba tafsiri ya maandiko ni moja. Tafsiri ya maandiko ni moja. Maandiko yana tafsiri tofauti tofauti, kama vile ambavyo unasikia, oh, mimi nina ufunuo wangu tofauti na mimi nimepewa ufunuo wangu hivi na mwingine hivi. No. Maandiko ya kisomo yana ufunuo mmoja tu peke yake. Akasema sasa hapo tutakuwa tumerudi kama dini. Ujumbe ambao unasomwa hapa ndio unasomwa kule. Amwambia nina maana hivi, ukisoma Genesis chapter 1 verse 1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tafsiri utakaoipata ndio huyo mwingine anafaa fanye nini? Aipate. Wewe usiende hapo ukatoa vitu tofauti na huyu tofauti na huyu tofauti. Maana lengo la yale maandiko pale, lengo ni moja ambalo sisi sote tunafaa tufanye nini? Tupate. Nikamwambia sasa mfano mwingine, Paulo anasema kwa habari za mwiba mwilini mwake, akamuomba Mungu mara ya kwanza, ya pili, si mpaka ya tatu, ili Mungu apate kumuondolea ule mwiba mwilini mwake. Lakini anasema Mungu alimjibu aje?
Neema yangu ya kutosha.
Alimwambia neema yangu.
Ya kutosha.
So nikamwambia tukisoma kwa habari za mwiba wa Paulo, tusisome kwa habari za mwiba wa Paulo tukaanza kuhubiri vitu tofauti na kuanza kusema ya nakwambia mwiba wako naondoka leo. Magonjwa ni mwiba wako taondoka. Tupakie kwa kile ambacho maana ya mwiba ina maana. So Waisraeli wakiambiwa, Paulo alipoambiwa kuhusu mwiba alielewa maana ya nini mwiba. Nikamsomea kwa Yoshua kwa habari za mwiba, kwamba hao watu walio mbele yenu nini na nini watakuwa tanzi, watakuwa sijui nini na watakuwa miba machoni mwenu. So akaona kweli kwamba miba, kabla sijampeleka kwa Joshua pale, akasema no basta, hata unajua kila mtu ana mwiba wake. Paulo alikuwa na mwiba wake na kila mtu ana mwiba wake. Magonjwa inaweza ikawa mwiba wako. Umaskini unaweza ukawa mwiba wako. Shida ulio nayo inaweza ikawa mwiba. Nikamsikiza, nikamwambia nimesema hivi, usisome kwa habari za mwiba wa Paulo alafu ukanyanyuka pale na kuanza kusema magonjwa ni mwiba wako, nakwambia leo mwiba wako utaondoka. Turudi tuangalie, je, scenario ya Paulo na mwiba, maana mwiba ilikuwa nini? Nikampeleka kwa Joshua, akaona mwiba ni watu ambao walikuwa ni wanadamu, mwiba ni wanadamu. So Paulo alikuwa na mwiba kwamba wanadamu Wayahudi walikuwa watamtesa, Paulo, walikuwa mwiba kwake. Na kweli nikampa mfano, naona Paulo aliteswa, kapikwa mawe. Hata yeye mwenyewe akaniambia ni kweli, kuna wakati alipikwa mawe wakafikiria amekufa, lakini hakuwa amekufa. Kuna wakati walimteremshia kwa kikapu hivyo. So lakini akawa anasisitiza kwamba mwiba inaweza ikawa ni magonjwa, yaani kila mtu ana mwiba wake. Hicho unachokipitia ni kama mwiba kwako, hicho unachokipitia kisicho ambacho ni kinyume. So nikatulia tu, nikaondoka, yeye akaondoka kidogo tena tukapatana. Akakuja akaniambia, sasa pastor, nimefikiria sana kwa yale mambo ya mwiba, nikaona kweli mwiba huwezi kuwa magonjwa mwenyewe. Sasa nikamwambia kwa nini? Tuangalie jibu la Yesu kwa mwiba. Neema yangu inafanyaje? Mwenyewe akajisemesha hivi, ni kweli magonjwa, kwa habari ya magonjwa inafaa iondolewe, si kweli? Na hapa mwiba unafaa ufanye nini? Ukae. Sasa kwa habari ya magonjwa tunasema neema inatosha, so endelee kukutu. Akaona haviingiani kabisa, unaelewa, haviingiani kwa habari ya magonjwa, umaskini, vitu kama hizo. Hakuna vile utasema kaa tu katika hiyo hali, neema ya Mungu inakutosha. Kwa nikamwambia so inamaanisha magonjwa ibaki kuwa ni nini? Ni magonjwa. Kama ni magonjwa ni magonjwa, kama ni umaskini ni umaskini. Wacha kuupa jina tofauti, wacha upaki hivyo hivyo. Magonjwa tumeambiwa tuombe magonjwa fanye nini? Tuamuru magonjwa yaondoke, tuwekelee wagonjwa mikono. Na kwa habari za mwiba sipaki mwiba wa Paulo. Haleluya.
Mwiba wa Paulo ubaki hivyo hivyo na tafsiri yake ibaki hivyo hivyo. Asema kweli. Hivyo ndivyo maandiko yalivyo. Mtu anaweza akakupinga, lakini ukimwachia muda akaanza kukula ndani. Kama ni kukula ndani, ndio mtu akujua atakula ndani, alafu mwenyewe atakuta kwamba alichokuwa anapishana sio sawa. Haleluya. Nasikia umesikia watu wanasema mwiba wako utaondolewa na kwambia. Wanatoa wapi hayo? Wao walitoa wapi? So tunataka tuone kama vile hawa mitume, si mtume Paulo na Petro peke yake wametafsiri maandiko matakatifu, bali na wengine pia walitafsiri, akina Yohana, wako pia akina Yakobo walitafsiri. Naomba tuelewe jambo hili kwamba ule mkawanyo wa vitabu kwenye Biblia yako kuwa huku ni Agano Jipya na huku ni Agano la Kale. Tuelewe kwamba umefanya watu wengi waone kana kwamba vitabu umefanya watu wengi waone kama ni vitabu viwili tofauti. Yaani ule mkawanyo wa Biblia, si huku unaambiwa kuna Agano la Kale na huku Agano Jipya. Ukiangalia kwa Mathayo katikati ya Mathayo na Malaki hapo katikati, huku unaambiwa ni Agano la Kale na huku unaambiwa ni Agano. Hicho kitendo kimesababisha watu waone kwamba Biblia ni vitu viwili tofauti. Wameona kwamba ni vitu viwili tofauti. Tuelewe kwamba ujumbe wa Biblia ni mmoja kutokea mwanzo hadi Ufunuo. Haleluya. Ningependa kabisa watu wasikie habari kama hizi. Unajua ukielewa, ukishika tu Biblia ukaanza kusema, ukaona Agano la Kale ni tofauti na Agano Jipya ni tofauti, tayari utakuwa na uwezo wa kupata kilichomo ndani. Maana utakuwa umevigawanya ni vitu viwili tofauti. So huo mkawanyo umesababisha watu wengi waone kwamba Biblia ni vitu viwili tofauti. Lakini tunasemaje? Ujumbe wa Biblia ni mmoja kutokea mwanzo hadi Ufunuo. So ukishika Biblia yako kutokea mwanzo hadi Ufunuo, ujumbe ni nini? Ni mmoja. Sema ujumbe ni mmoja. Sema ujumbe ni mmoja. Kutokea wapi? Mwanzo mpaka Ufunuo. Iko hivi. Ukisoma kwa umakini utagundua kuwa vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki ni maelezo. Hiyo andika hiyo. Andika kwamba ukisoma kwa umakini utagundua kuwa vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki ni maelezo ya ahadi ya Mungu. Ukisoma kwa umakini utagundua kuwa vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki ni maelezo ya ahadi ya Mungu. Ukisoma kwa umakini utagundua kuwa vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki ni maelezo ya ahadi ya Mungu. Nimesema ukisoma kwa umakini. Unasikia Yesu alikuwa anawaambiaje wanafunzi nini Mafarisayo? Hamukusoma, hamukusoma. Maanake hawakusoma kwa umakini. Hawakusoma kwa umakini. So ukisoma kwa umakini utagundua kuwa vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki ni maelezo ya ahadi ya Mungu. Ukisoma kwa umakini utagundua kwamba vitabu kutoka Mwanzo mpaka Malaki ni maelezo yanayohusu ahadi ya nani? Ya Mungu. So ni vitabu ambavyo vimebeba ahadi ya Mungu. So yameelezeaje? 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 Ni kama swali. Yaani yale maandiko matakatifu Mwanzo mpaka Malaki yamebeba ahadi ya Mungu. Je, yameelezeaje hiyo ahadi ya Mungu? Haleluya. Yameelezeaje hiyo ahadi ya Mungu? So hilo ndio swali, hilo ndio swali. Yameelezeaje hiyo ahadi ya Mungu? Na Mathayo mpaka Yohana, andika kwamba na Mathayo mpaka Yohana. Mathayo mpaka Yohana, na Mathayo mpaka Yohana Mtimizaji ahadi akiwa katika mwili pamoja na ushahidi wa kutimia kwa ahadi. Habari ya Mathayo mpaka Yohana imebeba nini? Ni huyo mtimizaji ahadi, ni huyo mtimizaji ahadi akiwa katika mwili pamoja na ushahidi wa kutimia kwa ahadi. Mathayo mpaka Yohana, mtimizaji ahadi akiwa katika mwili pamoja na ushahidi wa kutimia kwa ahadi. Inaitwa eye witness account. Eye witness account in bracket. Eye witness account. Eye witness account. Ni ushahidi wa macho. Tulisema hivyo, Mathayo mpaka Yohana ni ushahidi wa macho. Eye witness account. Eye witness account. Matendo ya Mitume nao, Matendo ya Mitume ni wanafunzi wakifundisha habari ya ahadi kutimia. Matendo ya Mitume nao wanafundisha, ni Matendo ya Mitume, Matendo, nasikia ile Matendo ya Mitume. Ni wanafunzi wakifundisha habari ya ahadi kutimia. Ni wanafunzi wakifundisha, ni wanafunzi, tunasema Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ni wanafunzi wakifundisha habari ya ahadi kutimia, kwamba hiyo ahadi ilitimia. Ni wanafundisha, walikuwa wanafundisha kwa habari ya ahadi kutimia, ahadi kutimia. Ndio tukaambiwa asubuhi kitabu cha Matendo ya Mitume huwezi ukacheka fundisho pale, na hata kitabu cha Mathayo mpaka Yohana huwezi ukacheka fundisho pale. Unahitaji maelezo ya kilichomo ndani ambayo yanapatikana katika Warumi mpaka Ufunuo. So Warumi mpaka Ufunuo ni maelezo juu ya waamini waliopokea hiyo ahadi. Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana. Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana. Warumi, kitabu cha Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana ni maelezo juu ya waamini waliopokea hiyo ahadi katika namna ya kuenenda, katika namna ya kuenenda. Warumi mpaka Ufunuo ni maelezo juu ya waamini waliopokea hiyo ahadi. Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana ni maelezo juu ya waamini waliopokea hiyo ahadi katika namna ya kuenenda, katika namna ya kuenenda. Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana ni maelezo juu ya waamini waliopokea hiyo ahadi katika namna ya kuenenda. So Warumi mpaka Yohana, Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana, Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana ni maelezo juu ya kina nani? Hao waamini waliopokea nini? Waliopokea hiyo ahadi, walioamini hiyo ahadi. Maanake, so hebu niulize swali rahisi, niulize swali rahisi. Kama Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana ni maelezo juu ya hao waliokuwa wameamini hiyo ahadi, maanake wamepokea nini? Wanafundishwa namna waliopokea huo uzima, kwamba mnao uzima. Unaona, mna haki ya Mungu ndani yenu. Sasa nikuulize, ukitaka kujua maisha ya muamini unafaa ukimbilia wapi? Kuanzia Warumi mpaka Yohana, Ufunuo wa Yohana. Maana wameandikiwa hao waliokuwa wameamini ndio wameandikiwa hizo barua namna ya kuenenda, wajua wana nini ndani yao, wamefundishwa kwa upana kila ambacho Kristo alifanya kwa ajili yao, na baada ya Kristo kufanya kila alichofanya, kazi timilifu ya Kristo, walipopokea ni nini walipokea ndani yao, waelewe walichopokea ndani yao ili waishi katika hicho. Haleluya! Ndio unaona wanasisitizwa katika kuomba, wanasisitizwa katika kuenenda mwenendo mzuri na kadhalika na kadhalika hivyo. Lakini ukitafuta mwenendo wa mwamini ukakimbilia kwa vitabu vya Mathayo mpaka Yohana, hapo utakuwa umenoa. Ukienda kwa Agano la Kale ukaanza kutafuta mwenendo wa mwamini, hapo Utafika tu kanisani watu wameokoka, naanza kuambia, nawaambieni moyo wa mwanadamu ni mchanganyifu sana. Nakwambia hata hapa mioyo yenu ni michanganyifu sana. Elewa huko ni Agano la Kale. Wakati ule mioyo ilikuwa kweli ni haijaamini katika wokovu, watu walikuwa bado wamekufa katika roho. Lakini baada ya Kristo kuja, mioyo ile ilikuwa michanganyifu imeondoka. Mwamini si mchanganyifu sasa, mwamini amepokea roho mpya na ana moyo mpya ndani yake. Haleluya. Sasa huwezi kumwambia mwamini ni mchanganyifu. Nakwambia mkono wa Bwana si mfupi, sijui nini, dhambi zenu ndio zimewaficha. Mungu asione ama msimuone Mungu, hiyo wanasoma hivyo. Sasa wanaambia waamini dhambi zenu. Sasa mwamini hana dhambi. Haleluya. Mwamini ana kitu kinachoitwa haki ya Mungu. Haleluya. Amesafishwa, ametakaswa. Kwa nini? Kwa imani. Haleluya. So maana ya Agano Jipya na Agano la Kale sio uzee. Nasema maana ya Agano Jipya na Agano la Kale sio uzee na upya wa maagano. Maana ya Agano Jipya, unaposikia Agano Jipya na Agano la Kale, maana ya Agano Jipya na Agano la Kale sio uzee na upya wa maagano. Sio uzee na upya wa maagano. Yaani ukisoma Agano la Kale usifikirie ni mzee sana. Na Agano Jipya ni mpya sana. No, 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 no. Sio uzee. Maana ya Agano Jipya na Agano Jipya na Agano la Kale sio uzee na upya wa maagano. So hayo nafikiria ni tutaelezea huko mbele. Tutaelezea kuhusu maagano, tutaelezea huko mbele, lakini paki pale tu kwamba maana ya Agano Jipya na Agano la Kale haina maana kwamba moja ni mzee, nyingine ni mpya. Pakia kwamba haina maana ya hiyo, lakini tutaelezea kule mbele. So tuanze kwa kuangalia kitabu cha Waebrania 1:1 mpaka 4. Kitabu cha Waebrania 1:1 mpaka 4. Hebrews chapter 1 verse 1 mpaka verse 4. Hebrews chapter 1 verse 1 mpaka verse 4. Hebrews 1:1 mpaka 4. Anasemaje? Tumefika pale. Ukifika hapo useme amen. Hebrews chapter 1 1 mpaka 4. Ukifika useme amen. Tumefika zote. Inasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Nataka uangalie hapo. Amesemaje? Tusome sote. Tusome sote. Tusome. Sisikie hata sauti bana.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Kuna sehemu nyingi na alisema kwa njia
Njia nyingi, kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
sehemu nyingi na kwa njia alisema na kina nani? Tuseme kwa sauti, alisema na kina nani?
Manabii.
Manabii wa wapi?
Agano la Kale.
Tuseme manabii wa wapi?
Wa zamani.
Sema hebu sasa sema manabii wa zamani. Leo hii nabii akiwepo, Mungu atasema naye kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Bana.
Leo hii ukitaka nabii akiwepo, njia ya yeye kumsikia Mungu ni nyingi. Njia ni wapi?
Moja.
Wapi?
Ndani ya Biblia.
Tuseme kwa sauti. Anasema mwisho wa siku hizi. Tusome, mwisho wa siku hizi amesema na sisi
Katika mwana wake.
katika
Mwana.
so zamani manabii Mungu alisema na wao kwa sehemu nyingi na kwa njia, lakini kuanzia kwa mitume wanasemaje?
Nyingi. Anasema
Mwisho wa siku, siku kani? Siku kani ndio nakuuliza. Tulisema ukisikia siku ya Bwana ni siku kani?
Alafu asema mwisho wa siku hizi ana maana gani? Sema wakati wa ufufuo wa Kristo. Yaani kuanzia kwa ufufuo wa nani? Wa Kristo. Kuanzia kwa ufufuo wa Kristo, kuanzia anaposema mwisho wa siku hizi, siku gani?
Ufufuo.
Sema ufufuo wa Kristo. Maana ukisoma hapa na lengo lako hapo utaanza kusema ya nawaambia mwisho wa siku hizi zetu hizi. Wachana wakati wa kina Paulo, wakati wetu huu sasa, wakati wetu huu Mungu anasema. So na hao wengine visasi vinakuja na vitasemaje? Wachana wakati wa kina Joshua na kina Masi, nakwambia wakati huu wetu, wakati huu wetu. Mungu anasema, unaona tutakuwa tunafanya mambo ya ajabu. Hiki kitabu imeandikwa miaka mingi sana iliyopita. Lakini akisema siku hizi, wewe acha kusema ni siku zako sasa kuanzia kwako wewe. Jua kwamba ni wakati ule mpaka tupate ni wakati mwafaka wapi? Wakati wa ufufuo wa nani? Wa Kristo. So, tunaweza sema mwisho wa siku hizi, wakati gani? Siku gani?
Ufufuo.
Za ufufuo. Amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Hayo
Mwana huyu ni nani? Kristo. Aliwekwa wakati gani kuwa mrithi wa yote? Inua mkono juu. Inua mkono juu. Yesu aliwekwa wakati gani kuwa mrithi wa yote? Ehe. Baada ya kufufuka. Hallelujah.
naye
Very good. Baada ya Kristo kufufuka ndiye amewekwa mrithi wa yote.
yote.
Kwani usikii kwamba ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba nini na nini? Wewe ni nini namna gani? So, ona kama mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. So Yesu amefanyika mrithi wa yote katika nini? Ufufuo. Katika ufufuo manake ameshinda, si ni kweli? Ameshinda. So tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ulimwengu.
Kwa yeye aliufanya nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso. Akiisha kufanya nini?
Wakati
Utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu
juu juu
uko juu. Ni wapi? Mbinguni huku juu. Eh? Hebu sikia, nikupe tafsiri ya urahisi tu ya maelezo ya, yani ya urahisi. Anasema hivi, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi, huyo Yesu, si ni kweli? Yesu ndiye nini? Yesu ndiye mng'ao wa utukufu wa nani? Wa Mungu. So ukimwona Yesu umeona utukufu wa nani?
wa Mungu
Wa Mungu. Na chapa ya nafsi yake. Chapa ya nafsi yake maana yake kama halivyo, yani hakuna tofauti ya Mungu na nani? Na Kristo jameni. Ona, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake. Akavichukua vyote kwa amri ya nini? Ya uweza wake. Akiisha kufanya nini?
wakati wa dhambi.
Utakaso wa wapi?
Wa dhambi.
Utakaso wa dhambi ulifanywa wapi? Kwa mchanga? Hewani?
Oh.
Yesu alienda kwa Mungu kufanya utakaso wa dhambi. Utakaso wa dhambi ulifanywa wapi? Mtu mmoja anataka reason ainue mkono. Utakaso wa dhambi ulifanywa wapi? Hiyo likikushinda utakuwa umenikonga tu tena, yaani utakuwa ajabu sana. Ukijua hiyo, utajua mkono wa kuume Mungu Baba ni wapi. Akisha kufanya utakaso wa dhambi, ni wapi utakaso wa dhambi ulifanywa? Wewe hujui. Yesu alitakasa dhambi wapi? Jamani, hata ile leo hujui hiyo. Yesu alitakasa miti, alitakasa ng'ombe, alitakasa manyumba, alitakasa. Utakaso wa dhambi ulifanyika wapi? Sister, tuseme tu kwa sauti, kwani unamumunya maneno na uko tu right? Tuseme alifanya utakaso wapi?
Alipomwaga damu yake pale msalabani,
So acha tuseme amemwaga damu yake msalabani. So hiyo damu ilitakasa ardhi.
ilitakasa sisi wanadamu.
So acha tuache damu kumwagika msalabani. Tulijifunza kwamba Yesu kumwaka damu sio ile iliyomwagika msalabani. Kumwaka kwa damu kwa Yesu ni Yesu kuchinjwa, ni Yesu kuuawa, ni kutoa maisha yake. So damu ya Yesu ni nini? Ni Roho Mtakatifu ama roho yake ama maisha yake. Haina maana ile liquid, liquid ya damu hiyo ni sio hiyo iliyotusafisha hiyo. So Yesu kumwaka damu, tukuje kwa tafsiri. Yesu alimwaka damu. Kumwaka damu kwa Yesu ni nini?
Kifo chake.
Mauti yake. Si ni kweli? Ndio sababu ona, Daudi anaambiwa kwamba hatachengea Mungu nyumba kwa sababu amefanyaje?
Mikono yake imejaa damu.
Alikuwa amemwaga damu ya watu wengi, si ni kweli? Kumwaga damu, Daudi alimwagaje damu ya watu?
Alikuwa anaua watu.
Exactly. So kumwaga damu ni kufanyaje? Kuuawa, si ni kweli? Ukiua mtu umemwaga damu, si ni kweli? So haina maana ile damu iliyotoka kwenye mwili. So na ndani ya damu kuna uhai, si ni kweli? So kwenye damu ya Yesu Kristo tunapata nini? Uhai wa Kristo. So uhai huo wa Kristo ndio ulifanyaje? Ulitakasa dhambi, si ni kweli? So uhai wa Yesu Kristo ulipokelewa wapi? Tuharakishe bwana. Uhai wa Yesu Kristo unapokelewa wapi? Ulishasema tena, wewe rudia kusema. Uhai wa Yesu ulipokelewa wapi?
Kwa kifo chake.
Uhai wa Yesu baada ya Yesu kufa, uhai wake ulipokelewa wapi? Kwa wanadamu, si ni kweli? So kwa nini wanadamu wamepokea uhai wa Yesu? Kwa sababu walikuwa wenye. So baada ya kupokea uhai wa Yesu wamepokea nini? Utakaso, msamaha, uzima. Huo uzima wa Yesu ndiye utakaso, ndiyo msamaha, ndiyo ondoleo la nini? Ni kitu kimoja. So tunasema hivi, turudi pale, amesema akiisha kufanya utakaso wa dhambi. So alifanya utakaso wa dhambi wapi? Kwenye mioyo ya wanadamu waliomwamini.
Naona SUV iko imepunguza maneno, inafaa kusema
Tumia kipaza sauti.
Inafaa kusema kisha kufanya utakaso wa dhambi zetu, yaani lazima ihusishe watu, maana ukisoma King
Yeah. Tunaona na kuna watu wana King James wamekalia tu hapo. Kwani Biblia yako inasemaje?
James anasema hivi, who being the brightness of his glory and the express image of his,
Sijakupata vizuri, weka kipaza sauti mbali kidogo, kina pesi kubwa. Yaani kimekuwa na pesi kubwa mpaka hata sijasikia maneno haya, maneno yake.
anasema hivi, who being the brightness of his glory and the express image of his person,
Yeah. Yeah.
anasema and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins.
Awa?
Our sins. Alafu ukisoma kwa TKU nime kwamba Waebrania 1:3 anasema hivi, huyo mwana huonyesha utukufu wa Mungu, yeye ni nakala halisi ya asili yake Mungu, na huviunganisha vitu vyote pamoja kwa amri yake yenye nguvu.
Ehe. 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 Ehe.
Mwana aliwasafisha watu kutoka katika dhambi zao.
Bwana alifanyaje?
Aliwasafisha watu kutoka katika dhambi zao.
Iko clear sasa hiyo. So utakaso ulifanywa wapi?
Kwa watu.
Kwa watu, si ni kweli? Sasa nataka nikulete vizuri. Sikia. Pole pole tuona. Tumesema akisha kufanya utakaso wa dhambi wapi? Sema ndani ya watu.
ndani ya watu,
Wacha nisome tena. Akisha kufanya utakaso wa dhambi, alifanya wapi utakaso?
ndani ya watu.
Ndani ya watu. So akisha alipomaliza kufanya utakaso wa dhambi ndani ya watu, Yesu alienda wapi? Baada ya kuwatakasa watu wakaenda wapi? Yesu alifanya utakaso wa dhambi akiwa nje. Ona, alikuwa amekaa mbali, anaogopa dhambi, anasema mwaka maji bwana inanuka sana, mwaka maji, mwaka maji, pakia iende mbali. Alisema hivyo. Ulipoamini Kristo, Alikaa nje akutakasa akiwa nje ama aliingia ndani? So ulipoamini maisha ukapokea maisha yake, uzima wake, roho wake ndani yako. So roho alipoingia ndani yako, yeye ndiye aliyefanyaje? Aliyekutakasa kutoka wapi? Kutoka kwa dhambi. Sawa? Tuko pamoja? So huyo roho alipo wakati uliamini Injili akaingia ndani yako, akakutakasa, akakuosha, akakuondolea dhambi, akaondoka akaenda. Akapata nini? So akatulia pale. So anaposema akiisha kufanya utakaso wa dhambi aliketi. So alipomaliza kufanya utakaso wa dhambi alifanyaje? Aliketi wapi?
Ndani yangu.
Wapi? Tuseme hata huna uhakika. Akiisha kukutakasa aliondoka. Alifanyaje?
Alikaa ndani
Sasa sikia, akiisha kufanya utakaso wa dhambi aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Ni wapi sasa?
yangu.
Tuseme kwa sauti ya sema ndani yangu. This is not serious by the way. Yaani hebu baada ya Yesu kumaliza utakaso alifanyaje? Aliketi. So aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. So muamini yako chini ama juu? Muamini yako juu sana. So Yesu anakaa wapi? Ndio sababu unaona nimewaambia kutoka tu Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana. Maandiko yamesisitiza Paulo mpaka anafika mahali si aliambia Wakorintho kwamba hamjui kwamba Yesu Kristo anakaa ndani yenu. Hamjui ya kuwa nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Jijaribuni wenyewe
Chicha hapo mahali tungepata hapo mahali. Kuna mahali anasema jijaribuni wenyewe.
mthibitishe ya kuwa Yesu yu ndani
Ya, jijaribuni mjithibitishe, yaani kwamba Yesu Kristo yu ndani. Mwenye atapata hapa atatusomea. Kimalizia kwa ibada si mbaya. Tumepata kwamba kumbe mkono wa kuume wa ukuu uko juu sana ni ndani ya muamini. Haleluya. Sasa wacha kusema Mungu alikaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, ni Baba akakaa hapa, Yesu kaenda mkono wake wa kuume kaketi pale. No, no, no. Maandiko tunaelezea na kutafsiri. So mkono wa kuume wa Mungu Baba ni wapi?
ndani ya mwamini.
Tuseme kwa sauti.
Ndani ya mwamini.
Hata hii sauti mtu akiwa hapo kwa mlango hawezi sikia.
Ndani ya mwamini.
Mkono wa kuume wewe, mkono wa kuume. Ona. Nisome hapo.
Iko Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili
13:5.
13:5. 13:5. Inasema hivi: jijaribuni wenyewe kwamba mumekuwa katika imani. Tunajuaje tumekuwa katika imani?
Kwa kujijaribu
Kwa kufanyaje? Kwa kujijaribu. Jijaribuni wenyewe kwamba mumekuwa katika,
imani.
jithibitisheni wenyewe, au hamjui, au hamjijui, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. So Wakorintho walikuwa wamefika mahali wanaona hawana nani? Wakorintho walifika mahali walikuwa wanajua hawana nini? Ye Kristo ndani yao, si ni kweli?
Wamesahau utambulisho wao.
Walikuwa wamesahau nini? Si Kristo ndio utambulisho wetu, si ni kweli? So walikuwa wamesahau utambulisho wao, wanafanya mambo tofauti. So Yesu Kristo yuko wapi? Ha?
Ndani ya mwamini.
Wengine hawasemi Yesu Kristo yuko wapi?
Ndani ya mwamini.
Alipofanya utakaso aliketi wapi? Mkono wa kuume huo wa ukuu ulio juu uko wapi?
Ndani ya mwamini.
So mkono wa Mungu, mkono wa kuume wa Mungu Baba ni wapi? Ndani yangu. Haleluya. Na wewe sema ndani yako bwana. Usiseme ndani yangu yako.
Hivyo ndio vitu vinakanganyanga watu. Mtu akisoma hapo anasema mkono wa kuume wa Mungu Baba, Yesu alifanya utakaso, akaenda alitakasa mbingu, akaenda huko juu kabisa.
Sasa ukiona hiyo Waebrania 9:12.
Waebrania 9:12. 9:12, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu. Aliingia mara moja tu wapi?
Katika patakatifu.
Akija kupata ukombozi wa
Milele.
kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyisiwa wenye uchafu utakasa hata kuusafisha mwili. Oh, haya ilisafisha nini?
Mwili.
Samaki ya Yohana ilikuwa kazi yake pia mwili tu bwana.
Safisha mwili.
Ama dhamira za watu. Yaani wasione kwamba ni watakatifu lakini bado wako kwenye dhambi. Basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele. Damu yake ametaja ni nini?
Roho.
Hebu mpe sadaka nzuri ya makofi. Kwa maana ikiwa damu namba 14. Basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwa Roho basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamira zenu na matendo maovu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. So mtu anapata kumwabudu Mungu aliye hai wakati amefanyaje? So ibada halisi ni wakati mtu ametakaswa, ni kweli? Hiyo ndio ibada.
Halisi.
Anaposema saa inakuja, saa ipo, si imefika nini?
Waabudu halisi.
Waabudu halisi watafanya nini?
Katika roho na kweli.
Watamwabudu Mungu katika roho.
Na kweli.
Baba anawatafuta watu kama alikuwa anawatafutaje?
Hao.
Kwenye ufufuo wake, si ni kweli? Wakati alifufuka ndio injili imeanza kuhubiriwa, Baba anawatafuta sasa, si ni kweli? Kwa pamoja.
Na ukiamini umepatikana.
So ukiamini wewe, sasa wewe umefanyaje? Wewe ni wale Baba alikuwa anatafuta kutokea mwanzo, eh? Yeah. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya. Nimalizia na 24. 24 inasema hivi: kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono. Kristo hakuingia wapi?
Palipofanyika kwa mikono
Na tumeambiwa aliingia na damu yake wapi?
mwenyewe. Patakatifu.
Unajua tukijibu hii maswali utapata clear picture jameni. Nataka Sister Milly uelewe kuhusu damu sasa. Haya maandiko yatakuelezea damu halisi ya Kristo. Ni wapi mnirudishe hapo nyuma? Ni wapi alisema aliingia patakatifu? Verse 12 ya Hebrews chapter 9.
9.
Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu. Tuko pamoja? Aliingia wapi?
Patakatifu.
So ukikwama pale unaweza kusema patakatifu pa Mungu ni hapa tumesimama. So tukiendelea zaidi namba 24, maana ni kwa muktadha anaelezea patakatifu penyewe, si ni kweli? Si pale palipofanyika kwa mikono. So usiseme Yesu aliingia hekaluni lile la Sulemani akaenda kupatakasa pale. Anasema kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu. Ona Sister Milly, kuja kwa Yesu aliingia patakatifu akiwa na nini? Na damu yake, si ni kweli? Na 24, soma 24 inasemaje? Hebu soma kwa Kisungu alafu tuelezee, kipaza sauti kiko pale.
For Christ did not enter a man-made sanctuary that was only a copy of the true one. He entered heaven itself, now to appear for us in God's presence.
So Yesu hakuingia wapi?
Hakuingia kwa ile imetengenezwa na mikono ya wanadamu.
So kama tutasema damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, aliingiaje na damu liquid mahali ambapo patakatifu ambapo hapajafanyika kwa mikono ya wanadamu? Ataingiaje nayo? Damu iliyomwagika msalabani, kuna mahali Yesu alichota, alihifadhi akaenda naye mahali popote. So aliingia na damu yake patakatifu pasipofanyika na nini? Sasa tumepata kwamba si liquid. Sasa ina disqualify. So anasema kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono. So ndio mfano. So hekalu la lile la Sulemani lile halikuwa halisi. Lilikuwa ni mfano wa hekalu halisi.
Halisi.
Hekalu la Mungu ni nini? Sema kwa sauti. So ndio mfano wa patakatifu halisi. Bali aliingia mbinguni. Yesu aliingia wapi?
Mbinguni.
So Yesu alitakasa wapi? Mbinguni. Yesu alitakasa dhambi wapi?
Mbinguni.
Bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili.
Kwa Mungu. Yetu.
So kama mbinguni kulikuwa kuchafu, Yesu ikamlazimu aende atakase mbinguni ndio atoshee kukaa mbinguni. Ni wapi kulikuwa kuchafu?
Hata before hapo kama kulikuwa kuchafu basi Mungu hakuwa mbinguni.
Yeah. Maana mtu wa kwanza kuingia mbinguni ni nani? Kristo, si ni kweli? So mbinguni ilikuwa pachafu. Wapi? Ndani ya mwanadamu, si ni kweli? So lazima, so mbinguni, mbingu ya Mungu ni wapi?
Ndani ya muamini.
Ndani ya muamini, si ni kweli? So Kristo anakaa ndani yetu kama sisi ndio mbingu ya Kristo. Tumefanyika mbingu ya Kristo. Sisi ndio mbingu mpya, sema mbingu mpya. Kuna mahali tangu tumeanza kusoma, kuna mahali tumesoma kuhusu mbingu. Kwa Waebrania kusoma mbingu. Waebrania yenye tumesoma, wewe kusoma mbingu Waebrania 1. Hapana, nyinyi ni wazuri sana. Na Waebrania 1:2, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye alifanya ulimwengu. Ulimwengu kani? Ndani yetu sisi. Ametengeneza ulimwengu mpya ndani yetu. Ametengeneza mbingu mpya ndani yetu. Sisi ndio mbingu ambayo Yohana wa Ufunuo anasema kwamba kisha nikaona mbingu na nchi.
Mpya. Mpya.
So Yohana aliona mbingu na nchi vikiwa kitu kimoja, mbingu na nchi kikiwa aswa one.
Kimoja.
Kila sasa Yohana, kisha nikaona mbingu na nchi. Ametafsiri kutoka wapi?
Mwanzo.
Musa mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kusudi la Mungu ilikuwa mbingu na nchi viwe pamoja. So Yohana aliona vikiwa wapi? Pamoja. Ya kale, mbingu na nchi ya kale vimefanyaje? Vimeondoka. Ni nini? Kile Musa alizungumza kama ahadi imefikianga mwisho. Sasa Kristo ametimiza hiyo ahadi. Haleluya.
Amen.
Ametimiza hiyo ahadi. So sisi ndio mbingu ya nani? So unaanza kutafutanga mbingu tena. Baba, naomba hii safari ya wokovu Baba imekuwa ngumu. Baba, nionyeshe mbingu yako. Mahali unaketi Bwana nikuje pale. Wewe acha maombi ya hata watoto hawezi omba hivyo by the way. Hiyo ni ajabu sana. Ya ujinga, kichinga, maombi ya kichinga yani. So hebu sikia Waebrania 1:4. Waebrania 1:4 anasema amefanyika bora kupita malaika. Yesu amefanyika bora. Yesu amefanyika bora.
Pita malaika.
So wakati unapata ujumbe, unafaa upate ujumbe kutoka kwa nani? Mwisho wa siku hizi anasema na sisi kupitia mwana huyo ni nani?
Bwana.
So mwana Kristo amefanyika bora kuliko Waisraeli walikuwa wakipokea ujumbe mara nyingi kutoka kwa wakina nani?
Malaika. Malaika.
Malaika. Lakini sisi sasa Yesu ni bora zaidi kuliko.
Malaika.
So ujumbe wetu unamtegemea nani? Kristo. So ukisikia mtu anakuambia malaika kanitokea, kaniambia mambo ya ajabu sana. Wewe mwambie Bwana, wewe na malaika wako hawa, turudi katika neno ambalo limeandikwa, tumtazame Tuone linasema nini kuhusu hicho hicho anachosema. Haleluya.
Amen.
Maana watakuambia malaika ameleta ndoto ama amesema kwa ndoto, alafu watakufunga wewe. So amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Yesu amerithi jina tukufu
La malaika.
kuliko la malaika. So Yesu kwa nini amekuwa zaidi ya malaika? Kwa sababu ya kufa na kufanya nini? Ya kufufuka kwake. Yeye ni zaidi. Malaika hajakufa na kufufuka. Sawa? So hii ni sawa na kusema ahadi Mungu ama ahadi yake imezungumziwa kwa sehemu nyingi. Haleluya.
Amen.
Ilizungumziwa kwa sehemu nyingi kwa Agano la Kale. Hii sehemu nyingi si tulisoma mahali hapa, anasema tulisoma Waebrania 1:1 inasemaje?
Moja. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
So sehemu nyingi, anaposema alisema kwa sehemu nyingi, sio mahali, sio location, sawa? Sawa? Sio sehemu nyingi kwamba alikuwa anaenda Kawangware anasema huko, anatafuta Kangemi anasema, nenda Mombasa, nenda Tanzania anasema. Sehemu nyingi haina maana ya location, sio sehemu kwa namna ya location ama mahali, bali nyakati mbalimbali. Sehemu nyingi manake ni nyakati mbalimbali, nyakati mbalimbali. Hii sehemu sio mahali, bali ni nyakati mbalimbali. Anaposema alisema na wao kwa sehemu nyingi, maana kwa nyakati mbalimbali, nyakati mbalimbali. Kwenye maandiko tunaona kwenye KJV inatumia neno sundry, sundry times, sundry times. So haana maana ya kwamba sehemu nyingi ni location. No, no. Sundry times. Nyakati mbalimbali na kwa namna nyingi, na kwa namna nyingi. Hii ni lugha mbalimbali za maandiko matakatifu, yaani Mwanzo hadi Malaki, au mifano mbalimbali. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So ni lugha mbalimbali za maandiko matakatifu, yaani Mwanzo hadi Malaki, au mifano mbalimbali. So alitumia vitu, hao waandishi walikuwa wanatumia vitu kuelezea hati ya Mungu, walitumia watu kuelezea hati ya Mungu, na pia walitumia na matukio mbalimbali. Haleluya. Na kadhalika. Walitumia nini? Vitu, watu na matukio na kadhalika. Haleluya. Yaani kuelezea hati ya Mungu, Musa ametumia kama miti, si kweli? Ametumia watu, so ametumia vitu nyingi na matukio
Wanyama.
wanyama, you see? Lengo lake. So wewe ukianza kuona wanyama wa Musa pale, alafu unasema nakwambia Musa, Mungu aliumba simba, Mungu ndio simba, Mungu kaumba simba. Lakini Mungu Musa hana maana. Wewe lengo la Musa si wewe usitazame simba wa mwilini, nataka utazame kitu kingine tofauti. Haleluya. So usione wanyama kama wanyama. Musa ametumia wanaoonekana tayari unawajua, anataka sasa uone kila ambacho ukielewi, uone kila ambacho ukioni kwa macho ya kawaida. Haleluya. So kupitia manabii, yani Musa na wengine. So mwisho wa nyakati, yani anasema mwisho wa siku hizi, yani au tuseme hakuna wakati mwingine ambapo anaposema mwisho wa siku hizi, amesema mwisho wa siku hizi, mwisho wa siku hizi, maanake hakuna wakati mwingine ambapo Mungu atajifunua zaidi ya alivyojifunua katika Kristo Yesu. Haleluya. Ndio hakuna, anaposema mwisho wa siku hizi, maanake hakuna tena siku nyingine Mungu atajifunua zaidi ya alivyojifunua ndani ya nani? Ya Kristo. Haleluya. So kuna jambo jipya Mungu anataka atende ndani yetu kweli? Hapana. Tayari ameshafanya nini?
Ameshatenda kupitia nani? Yesu Kristo. So hatuna jambo jipya tunangojea. Mambo yote yako kwenye maandiko tayari. Haleluya. Kama ni ahadi ya kubadilishwa mwili, tupewe mwili wa kufuliwa mwili huu wa udhaifu na kuvalishwa mwili wa utukufu, tayari kwa kwenye maandiko kwamba tunatumaini na hilo, si ndio? So mwana wa Mungu hana shida ya kwamba hatakosa rapture. Mwana wa Mungu yeye anajua tayari ameshaingia kwenye rapture. Amesha ni kama tuseme kwamba nitumie mfano kani, mwalimu alikuwa ni kama nitumie mwalimu ya kama mwalimu wa kina Iso, mwalimu wa kina Mwalimu Fred yule alisema, nilikuwa kwa akaniambia kwamba Aiso ameshanipatia material yenye nataka. Sasa nikawa nashindwa material yenye anataka yapi na Aiso alitoa wapi? Maana si mimi wala mama yake amepatiana. So alipoendelea kuongea nikamshika kwamba kumbe watoto wenye wako PP2, kuna hesabu ya watoto majina yao tayari yameshapeanwa kwa next class kwamba hawa wamehitimu, wakija standard hiyo ni grade 1, wakija pale hawana shida yoyote. So kuna vitu wakifundishwa watakach wanaelewa tayari. So kama PP1 hawakielewi, jina lake halitaenda. Nalipata? Jina lake halitaenda. So Aiso jina lake limekwisha peanwa tayari. Maana ameshaingia. Si ni kweli? Sasa akisikia kikaa mahali kwamba ujue wewe tayari umeshaingia. Si wenye tuko hapa wakati tulikuanga kwa class, wakati wa promotion. Nafikiria hii class hizi kubwa ndio walikuwa na mark sana sana na kutengeneza hizo vitu. Halafu mtu anakuja anakuambia mali, nimekuona wewe umeshaingia. Sasa unaruka, mwalimu hajathibitisha, yani hajasema announce, lakini tayari umeshapata clue. Waliokuwa wanatengeneza wamesema, si kweli? Sasa kama ulikuwa na wasiwasi kwamba ai, sijui nitarepeat ama nitaenda, una wasiwasi kuna tunda tayari, akikwambia wasiwasi inaondoka, unajua nimeshafanyaje, nimeshaingia tayari. So wana wa Mungu hawana wasiwasi kwamba rapture itawaacha nyuma. Wana wa Mungu wanajua tayari majina yao yameshaingia tayari, wako rapture tayari, yaani wameshaingia. So rapture hata ikifanyika hakuna vile watabaki, maana majina yao yako kwa list mfano, si kweli?
Kwa hiyo tuko na hali ya kumakinika, yaani unyakuo ukifanyika, hali zetu zimeshabadilishwa, kwa tuko na hiyo hali ya kumakinika.
Ya tumeshabadilishwa, tumehitimu. Haleluya, tumehitimu. Sasa unajua ukienda kuambia hizo, wewe tayari unaenda PP1, unaenda grade 1. Kama alikuwa anasikia mwalimu anawatishia tishia akisema kwamba hapa kuna watu hawataenda, kuna watu hawaendi grade 1 kwa sababu bado kuna vitu hawajashika. Unajua wakati mwalimu anasema hivyo, kila mtu anakuwa na wasiwasi. Hata kama unakuanga number 1, huwezi jua kama mtihani imekutupa raundi hii, si kweli? Alafu mwalimu anakuja tu na akili yake raundi anasema, nakwambia watu wameanguka mtihani, watu wameanguka sana, ni wachache tu. Alafu anakuua kabisa, anasema kile nimeshangaa wale ambao huwa hawakui na hawapiti mtihani ndio nimeona wamepita. Sasa kama unakuanga namba 1 umeshapewa wasiwasi tayari, umeshaingiwa na wasiwasi. Sasa kuna uwezekano hapa kuna competition, unawezekana imeachwa, si kweli? Alafu akikuumiza kabisa, kukuumiza kabisa, anasema nimewashangaa sana. Hesabu rahisi ambayo formula yake inaanza hivi na hivi, alafu unafanya unapata jibu hivi kabisa, nimeshangaa sana. Yaani hata mtu huwa apata, amepata na mwenyewe anapata, ameanguka. Maana jibu lilikuwaje? Alafu anakuja anaifanya hapo, akishaifanya anaweka jibu, akishaweka jibu unaona tu kabisa wewe unaopata namba 1 umeanguka hilo jibu. Utakuwa na tumaini kwamba bado umefika namba 1. Hapa pana tunda. Kuna wakati mmoja tulikuwa tunakaa na msichana mmoja, niwaibie siri, darasani alikuwa akikuwa mbele yangu sana.
Sasa siku moja tukifanya mtihani, nilikuwa na mkopi sana. Unajua na kuna watu werevu walikuwa wanafichanga. Mtu anaficha, anafika anaandika ameinamisha hivi. Sasa nilikuwa naangalia ameweka P. So ona trick yenye nilifanya. Chenye mimi sijui. Unajua hata kama unakuanga namba 1, kuna kitu wewe unajua mimi sijui, na kuna kitu mimi najua wewe ukijui. So nilikuwa ameweka B. Hii sielewi kabisa. Kuna uwezekano ni B, naweka. Ameweka C. Mimi nikiangalia hii C C. Hii kwani amesoma kama ameangalia wapi? Hii kabisa naijua. Yeye ameanguka hii. Kuna uwezekano kabisa. Naweka, siweki C, naweka jibu sahihi. Wakati mtihani ulikuja, nilikuwa mbele yake. Alikasirika. Ni wale walikuwa msichana kwanza. Na wale watoto, yaani mtu hataki kupitwa. Na mnakaa anakupitanga siku zote, lakini umempita huko mbele. Baada hiyo siku nilipita kweli kweli. Na unajua tulikaa mtihani yote, sasa nilikuwa nafanya hivyo yote. Yenye alipata yote nilipata. Na yenye alikuwa hajui na mimi najua, mimi nilipata yakaanguka. Unaona Ivona asiwe hapa asikie hii maneno tafadhali. Ivona akisikia hii maneno anaweza hata kwa apply, anaweza hata kwa apply. Usiende uka apply hiyo Ivona tafadhali. Hiyo ilikuwa yangu na ikaishia pale. Maana shida ni kwamba wakati mtihani nyingine itakuja wawabadilishe, wakupee nyang'au nyingine tu kama wewe, yaani wenye hamjui kitu ndio utajua hujui, unaangukana kama umeanguka bwana. Ndio sababu wakati mwingine tukaandika, tukapewa insha za insha tuandikie manyumbani. Kaenda nikaambia jamaa wenye walikuwa wamemaliza class 8. Kaenda nikamwambia niandikie insha. Akaanza chembilecho, wahenga walisema, na hiyo hata hatujawahi fundishwa. Tunajua class 8, hao wamemaliza class 8, wameenda form 1, sasa anatoa mambo huko ya ajabu. Chembilecho wahenga walisema. Akaanza hivyo. Unajua wakati mwalimu wa English alikuja direct, ilikuwa ni viboko, unaelewa? So alikuwa akikuita ni viboko. So anaita watu wanatandikwa viboko. Akichukua kitabu chako mlango anakuita kiboko, anaita mwingine. Nikashangaa si kuitwa bwana. Nimenyanyua. Nimepita basma. Sasa wacha insha nyingine ifanyike, hakuna ya nyumbani, ni kupeana hapo na ifanyiwe hapo na vitabu vipeane. Jamaa tena nikaanguka. Iko ajabu. Unajua kama iko ndio maisha tu. Songa mbele fanyaje? Wenye wako hao, nyinyi wenye hamjawahi kopi mlikuwa mbele bwana. Kama huko kopi Joshua ulikuwa, kuna uwezekano ulikuwa anakukopi sana. Alafu unaficha mpaka unaficha, unaandika umeinamisha kabisa. Kwanza wasichana wanalalia desk kabisa, analala kabisa, anaandika huko. Alafu kwa sababu maybe amekalia huku na kitabu amefunikia pande hii, wanaangalianga mkono wake akiandika. Ukiona amefanya hivi, unajua ni C. Hapo hiyo mtaifanya jamani. Ukiona amefanyika ameandika hivi, akafanya hivi, tayari umeshajua hiyo ni C. Ukiona amefanya hivi, amefanya hivi hivi, unajua ni A. Wacha wewe. Tumetoka mbali bwana. Tumetoka mbali. So tumesema Mungu siku hizi maanake hata jifunua zaidi yaliyojifunua nani? Ndani ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo. Ukisoma Amplified Bible inatumia finally, finality. So mwisho huu ni kujifunua katika mwanawe Yesu Kristo ambaye yeye ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Yaani yeye ndiye anayemdhihirisha ya kuwa hivi ndivyo alivyo. So ukitaka kumjua Mungu lazima umtazame nani? Kristo. Ndio maana Ukitaka kumjua ni lazima umtazame Yesu Kristo. Ndio maana Yohana akaandika Yohana 1:18. Yohana 1:18 anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Mungu mwana pekee ni nani? Kristo. Kumfunua tulisema ni nini? Ni kumuelezea, ni kweli? Kumweka wazi, kumuelezea. So Kristo ndio amemuelezea nani? Kristo ndio amemuelezea nani? Baba, si kweli? Ama Mungu. So wakati wote unataka kumjua Mungu kwa Agano la Kale, umtazame nani? Ukisoma kwa Agano la Kale, Mungu akakasirika, akawaangamiza wote waliokuwa wamemkataa Musa. Mungu alimwangamiza? Hapana. Wacha nimuone Kristo. Ukimsoma Kristo, ukiona Kristo hajawahi angamiza mtu, basi hayo maandiko ya Mungu kamwangamiza yanahitaji yaangaliwe vizuri, yafanyiwe study ya kina. Na sana sana mahali kama hapa itakubidi utumie maneno ya asili, lugha ya asili ama Kiebrania chenyewe.
Hiyo version ndio inaweka vizuri, inasema, but to us living in these days, living in these last days, God now speaks to us openly
Yeah. Openly. Hakuna mafumbo tena.
in the language of our Son.
Yeah.
Hiyo version anasema na venye ya Kiswahili naweka Yesu anamfunua. Hapa inasema God
Hebu tumia kipaza sauti usome. Hebu atusomee tena hapo.
Hii ya Kiswahili inasema hivi, anasema hivi kwa ya Kiswahili hiyo John 1:18. John 1:18 sema okay. Sahi, John 1:18 anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyefunua. So inaonekana inatenganisha Mungu na mwana, yaani kuna Mungu na kuna Mungu mwana, yaani kama vile inatenganisha.
Yeah.
Tusomee Passion tena. Passion.
Anyway, in short, niseme hilo jina akamfunua, inasema huyu ndiye aliyemfunua. Natumika kuelezea, yani mtu alijifunua actively, yani sio passively, kwa maana ya kwamba sio mtu mwingine alikuwa anaelezea Mungu, ni Mungu mwenyewe alikuwa anajielezea.
Mwingine, ya. Anajieleza. Ya.
So Kristo ni Mungu mwenyewe akijielezea katika mwili.
Ya.
Ndio maana hiyo Passion kuna venye imeweka.
Inasemaje?
No one ever before gazed
Tumia kipaza sauti ndio.
Hiyo John 1:18. No one ever before gazed upon the full splendor of God except his uniquely beloved Son, who is cherished by the Father and held close to his heart. Now that he has come to us, he has unfolded the full explanation of who God truly is. Ile ilikuwa ya Waebrania. Ilikuwa
So tunamtazama nani? Kujua uungu tunamuona Kristo, eh?
Nilikuwa nimesoma hiyo nilisema ni ya Waibrania 1:2.
Okay.
But to us living in these last days, God now speaks to us openly in the language of our Son.
So tunaona Yesu ndiye maelezo halisi ya Mungu. Haleluya.
Yesu ndiye maelezo halisi ya Baba. Amejielezea kama Baba. Na tukisema kwamba Yesu amemfunua Baba ama amemwelezea Mungu, si Yesu alikuja akasema ukimwona Baba umeniona. So Yesu alijieleza yeye kama nani? Kama Baba. Na pia kule nyuma tumetoka tuliona kwamba Yesu alijieleza kama nani? Kama Baba. Yeye alijieleza kama Baba. So hatukuna Mungu mahali Yesu alikuwa anasema anakanga hivi. Ni yeye aliyekuwa anajieleza mwenyewe kama Baba. Kama Baba. Kama Baba. So huyu ndiye aliyemwelezea. Yesu ndiye aliyemwelezea Baba akawa wazi kwetu. Hivyo mtu anayejifunza Mungu nje ya Yesu Kristo atakutana na kuchanganyikiwa. Mtu yeyote ambaye anajifunza Mungu au Baba nje ya Kristo, mtu huyo atafanyaje? Atakutana na kuchanganyikiwa. Haleluya. Atachanganyikiwa vya kutosha na atayafanyaje? Atayapandika majina kuwa ndiye Mungu wake. Yaani atapata Mungu wa ajabu huko na aseme huyo ndiye Mungu wake. So kama si Yesu ama kama si ndani ya Yesu, basi si ndani ya Mungu. So hakuna mtu atakayemtazama Yesu na bado awe na ujasiri wa kusema Mungu.